إنما الأعمال بالنيات.
A'udhu billahi samii al-alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa tawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ikhwani fillah wa akhawati, dada zangu, mama zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kuhudhuria katika darsa hii na mimi kuweza kukumbushana machache, si kufundishana bali kukumbushana, kwa sababu mengi bila shaka mnaelewa, lakini kwa haya machache kidogo tuweze kukumbushana, huenda tukawa tumeghafilika tukazinduana, au tukawa tumesahau, tukakumbushana inshallah. Mada ambayo iko mbele yetu ni swala zima al-irthu fil Islam, mirathi katika Uislamu. Kitaarifu, mimi naitwa Shekue Hamza Mzonge. Shekue Hamza Mzonge, bado mwanafunzi, sijafika ushekhe, si inshallah khairi. Shekue Hamza Mzonge. Mada mbele yetu inshallah, al-irthu fil Islam, ni mirathi katika Uislamu. Mada hii nilimuuliza hata dada yangu hapa, nikamwambia kwa nini nimechagua mada hii? Akasema kutokana na umuhimu wake. Na kweli mada hii ina umuhimu mkubwa sana katika jamii, ina umuhimu mkubwa sana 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 sana. Ni mada ambayo inatakikana izungumze jilsa, vikao si chini ya vikao 10. Mirathi ni nini? Mirathi kabla ya Uislamu walikuwa watu wakithia vipi? Vipi baadhi ya dini ambazo zinazungumzia mirathi, na hususan mwanamke. Je, mwanamke ana haki ya kurithi katika adiyan al-ukhra, dini ambazo nyinginezo? Na je, Uislamu unampa nafasi gani mwanamke katika mirathi? Kwa hiyo hili lilikuwa nataka lizungumzwe kwa upana sana, na ni akina nani alwarithuna ambao wanaweza kurithi katika wanawake na wale ambao warithi katika wanaume. Lakini kwa sababu ya muda basi tutagusagusa tu baadhi ya sehemu almustahiquna fil mirath na wanastahiki kurithi na kina nani. Lakini hii mada ni ndefu sana sana sana. Ndugu zangu, mirathi al-irthu fil islami huwa ahadu furu'i al-fiqhi fil islam, ni moja ya vipengele ya matawi katika Uislamu. Mirathi katika Uislamu ni moja ya vipengele na matawi katika dini ya Uislamu. Kwa hiyo kwamba mirathi ni jambo la kisheria. Mirathi ni jambo la kisheria, jambo ambalo kama vile ambavyo mtu anawajibika kulifanya jambo la wajibu, ndiyo vile vile mtu akifa, miongoni mwa mambo ya wajibu ambayo hawa waliobaki wayafanye ni jambo la mirathi, ni ahadu furu'i al-fiqhi al-islam alladhi ya'ni bitawzi'i al-mirathi ba'da wafati al-mawruth ala al-warathati al-mustahiqina laha, ambapo hapa inakusudiwa kugawa kilichoachwa na yule anayerithiwa. Ni wajibu kile ambacho kimeachwa na yule anayerithiwa kigawanywe kwa wale warithi wake wanaostahiki kupata mirathi. Anaweza akafa mtu lakini wakawa kuna watu wamebakishwa lakini hawastahiki kurithi, hawa wanaachwa, warithishwe wale ambao almustahiquna laha lilwaratha au lilmirath, wale ambao wanastahiki kurithi. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wameachwa lakini hawastahiki, hawa mirathi inakuja kuwatoa. Na hapa ndipo kwenye gogoro kubwa sana. Mimi nimekaa na mdogo wangu, mimi ndiye nilifundisha kazi, leo kama kwa tajiri inakuwaje mimi sirithi? Hawa watoto tu wamezaliwa jana, hao ndio warithi. Hii kuzaliwa jana wala haina nafasi katika mirathi. Je, wewe ni katika watu ambao wanastahiki kurithi? Tu hicho tu ndio akasema almustahiqina laha. Walahu qawanin wa tawjihati madhkura fil Qur'an al-Karim. Kwenye mirathi kuna kanuni na taratibu, wa tawjihati, na kuna maelekezo, kuna dira ambayo inaelekeza, dira ambayo inampeleka mtu mpaka kufikia kwenye mirathi. Dira hiyo imetajwa katika Qur'ani tukufu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo imepangilia misingi ya kufuatwa kwenye mirathi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad a'ta al-islamu limiratha ihtimaman kabiran. Uislamu haya mambo ya mirathi haya imeitilia umuhimu mkubwa sana, imepatiliza sana, imejali sana, kwamba katika vitu ambavyo elimu hii isipoangaliwa inapotea. Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza katika elimu ambazo zitapotea kiakhiru zaman, elimu ya irthi, elimu ya mirathi. Badala ya watu kurithiana Kiislamu, kurithishiana Kiislamu, watakuja kurithishiana mahakamani kama ambavyo zama hizi tunazo. Na ni waqi fi zamanina hadha, katika zama zetu hizi mambo haya ndivyo yalivyo, na hususan watoto au hususan kwa wajane.
Imekuwa ni mtihani, lakini Uislamu imetia umuhimu sana. Na miongoni mwa ilmu ambazo zitapotea, Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza ni elimu ya mirathi. Na Uislamu ukafanyia kazi ile misingi ya mirathi. Wako ambao watarithi kwa faradhi, kwa wajibu lazima arithi. Mfano, amekufa baba au mwanamme, akaacha mkewe, akamwacha mama mkwe, akawacha mama yake mzazi, akamwacha baba yake mzazi, akaacha watoto wake wa kiume na watoto wa kike. Nieleweni vizuri. Amekufa mume, ameacha mkewe, akaacha watoto wake wa kiume, akaacha watoto wa kike, akamwacha baba yake mzazi, baba wa marehemu. Simeelewa vizuri? Akamwacha na mama yake mzazi, mama wa marehemu. Tuelewa vizuri? Hawa wote wanarithi. Hawa wote wanafanyaje hawa? Wanarithi. Watu watano wanarithi. Usijifanye wewe eti tumechuma mimi na mme wangu, huyu baba nini? Baba anarithi. Usingemuona huyo mume kama sio baba, kama sio mama yake na babake. Leo unamuona wewe kwamba huyo ana mali, nani kamsomesha mpaka afikie hapo, mpaka akawa na mali? Hata kama mlilala chini, mkachuma pamoja, mkafanya biashara, mkashirikiana, baba yake na mama yake watarithi wote. Mwenyezi Mungu ndiye aliyegawa hiyo mirathi. Takaffala Allah subhanahu wa ta'ala almirath. Mwenyezi Mungu ndiye alichukua dhamana ya mirathi yeye, na ndiye aliyegawa kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wote wanarithi. Sasa mirathi hii ambayo baba na mama wapo, hawa ndio ashabul furudh, hawa ndio wenye faradhi. Haigawi mirathi mpaka warithi hawa kwanza, mpaka warithi hawa kwanza. Mirathi hatapewa mtoto, atapewa kwanza baba, mama, alafu ndipo atarithi na mke, alafu ndipo watoto. Watoto ni mwisho, au walikuwa ni aswaba wenye kusubiria fungu takalobaki. Atarithishwa baba, mama na mke, alafu ndipo waje warithishwe watoto. Leo al-umuru taghayyara, mambo leo yamebadilika. Akifa tu kijana wako na wewe uko hai, basi elewa kwamba baba hapati chochote. Mke atafanya kila njama, hata kama ni mahakamani ataenda. Mimi ye, mimi ye, mimi ye, mimi ye, mimi ye, mimi nini? Mimi ndio nilikuwa tunalala chini na mume wangu, tunalala porini, kuna simba mpaka tumechuma, leo baba atakataka mali, ndio mwanae. Mama ataka mali, ndio mtoto wake. Hiyo ndio sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akifa mtoto, yani baba, akaacha mke, akaacha mama, akaacha baba yake, akaacha watoto wake wa kike na watoto wake wa kiume, hawa baba na mama watarithi kwenye mirathi hiyo kama ashabul furudhi, pamoja na mke. Mke atachukua 1 ya 8 thumuni yake, na wazazi watachukua sudus. Kila mmoja atapewa 1 ya 6. Kila mmoja, sio wote wawili 1 ya 6. Kila mmoja, baba atachukua 1 ya 6, mama atachukua 1 ya 6. Na mama nawe na mke nawe utachukua yako 1 ya 8. Baada ya hapo mali itakayobaki watagawiwa watoto wa kike na wa kiume, lidhakari mithlu hadhil unthayain. Mtoto wa kiume atachukua mara 2 ya fungu la mtoto wa kike. Hii ni ashabul furudh. Kwa hiyo kwamba wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu, mirathi ilikuwa ni kwa watoto wa kike, wa kiume peke yake. Watoto wa kike walinyimwa. Wanawake hawakupewa nafasi ya kurithi kwa sababu walionekana kwamba wao wanapoteza mali. Wapoteza mali kivipi? Akichukua mali akarithishwa, Atakapoolewa mali ile na ama inakwenda ukoo mwingine. Uislamu ukasema kwamba huyu apewe fungu lake, hata kama yeye atakuwa labda yuko na kaka zake, apewe hivyo hivyo. Na Uislamu haujamuonea mwanamke kama ambavyo watu wanadai. Uislamu umeifanya mali ya mwanamke ikae. Mfano, mimi nimerithi na dada yangu pamoja sote sisi. Mimi nimechukua mbili ya fungu lake yeye, yeye akachukua moja, si ndivyo? Lakini yeye hata mfano hivi amefiwa na mume, yuko mjane, si ndivyo? Huyu inabidi akae kwangu, mimi ndio nimsimamie mambo yake yote na fungu lake analo. Nimjue amekula, nimjue anaumwa, nimjue yeye anahitajia nini. Lile lake yeye atalitumia kwa matakwa yake yeye, lakini mambo yake yote yako chini yangu. Sasa nani ambaye hapo anaenyeka? Mimi au yeye? Fungu lake linafanya nini yeye? Kwa hiyo yeye anatumia zangu mimi pia anazitumia yeye. Sasa hapo Mungu kaonea au Mwenyezi Mungu ndo katengeneza? Kama katengeneza basi ni hivyo. Inafikia wakati leo Waislamu hawaridhiki maskini na hali hii. Imetokea mijadala mbalimbali kuhusiana na mirathi, wakazichukua aya za mirathi watu wakazibadilisha. Na haya yote haya, mpaka kwa nini masomo haya ya mirathi yanakazaniwa sana zama hizi? Yote ni matukio mabaya, maovu ya uharibifu katika dunia baada ya mkutano uliofanyika Beijing. Huu mkutano ulikuwa mkutano wa dhulma kabisa, mkutano mbaya sana. Walikusanyika wanawake duniani mashuhuri na wanawake wa viongozi ambao wana madaraka. Mkutano ule alikuwa mwenyekiti ni huyu nani huyu? Huyu alikuwa mbunge wa Ukerewe. Huyu mama huyu nani? Mongella alikuwa mwenyekiti wa mkutano ule. Alisumbua sana. Sasa lile zao lilotokea pale ndio hili ambalo linasumbua watu. Haki za wanawake. Hizi haki za wanawake, alhamdulillah, ukisikia neno haki za wanawake, kalimatun tayyiba, walakin kalima hii neno Waarabu wasema ni kalimatun, nasema ni neno la haki, lakini urida bihi albatil, makusudi yake ya batil, lakini neno zuri, lakini makusudi yake si mazuri, makusudi yake ya uovu. Ndio kaja huu usawa, huu usawa tulikuwa nao leo, usawa wa kwenye mirathi, katika mambo mengi tu kwenye usawa. Ndio usawa huu leo hii unaisumbua dunia, hasa hasa kwa Uislamu. Na kwa sababu maskini hatuijui dini yetu kisawasawa, ndio hii imekuwa katika hali hii. Dada zangu, mama zangu, watu wanaweza kurithi. Wakati wa jahilia mwanamke alikuwa ni haramu kurithi, ilikuwa ni haramu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayaini. Mwenyezi Mungu anawasieni katika kufanya uadilifu kwenye watoto wenu. Fanyeni uadilifu hata kama ni wa kike. Mtoto wa kiume apewe mara mbili ya mtoto wa kike na yeye arithi. Wakati wa jahilia, kwa nini walimnyima mwanamke mirathi? Walimnyima mirathi kwa sababu mwanamke alikuwa haendi kupigana, hana uwezo wa kupigana kutokana na hali yake.
Wakasema la yu'ta illa man qatala ala dhuhuri alkhayli wa ta'an fi ramhi wa daraba bisayfi wa haza alghanima. Hawezi kurithishwa akapewa mali isipokuwa yule ambaye ana uwezo wa kupigana na kupanda juu ya farasi. Huyu ndio tumpe mirathi. Na hatuwezi kumpa mirathi isipokuwa yule ambaye ta'ana birramhi au birrumuhi, ambaye anaweza kwenda kuchoma kutumia mkuki, ana nguvu, au akapigana kwa kutumia panga na akakusanya ngawira. Walikuwa wanampa mwanamme kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo, ambaye ana uwezo wa kubeba silaha, ana uwezo wa kujilinda, kulinda kabila na kuweza kwenda kuvamia na kupora mali. Wakafanya hivi. Na hawakutoa mirathi isipokuwa kwa wanaume ambaye amekuwa amebaleghe na ana uwezo wa kupigana. Lakini nje hapo walikuwa hawatoi mirathi. Na ikafikia wakati watoa mirathi vile vile kumpa yule ambaye mtoto amebandikiziwa ubini. Mfano, umekaa na mtoto alafu yule mtoto mdogo ukamlea mpaka akakua, kisha ukampa ubini wako. Walikuwa vile vile Waarabu wakimpa vile vile mirathi. Uislamu ulivyokuja ukafuta vitu vyote hivyo, ikafuta, ikaweka nidhamu na kanuni na sheria za mtu kurithi. Mtu arithi kwa sababu kuna sababu za kurithi, kuna nguzo za kurithi na kuna masharti ya kurithi. Mtu aweza kurithi kwa sababu mwanamke, mke wako anarithi kwa sababu ya ndoa. Si umemuoa, si ndio? Ile sababu ya ndoa anaweza kurithi kwa sababu ya ndoa tu. Lakini anaweza mwanamke asirithi, akazuiliwa kwenye mirathi asirithi kwa sababu ndio chanzo cha wewe kuuawa, kukuwekea sumu ile ufe, na ikadhihirika kwamba yeye ndiye akakuua kwa sumu. Sababu ya wewe kufa ni yeye kawekea sumu. Sio bwana vizuri? Kwa hiyo Uislamu ukaweka taratibu hiyo. Lakini ipi falsafa ya Uislamu katika mirathi? Falsafa ya Uislamu kwenye mirathi ni pale ambapo mwanzo wa sheria kwanza tu ya Kiislamu ikaanza kuchunga hali za watu, jamii ahwali nas. Uislamu kaanza kuziangalia na kuzimulika hali za watu, ala tanawuihim, kwa aina zao zote ambazo Waislamu, yani watu wamekaa, kaanza kuziangalia Uislamu, kaangalia hali hizi na kule tofauti zao pia ambazo wanakhtalafiana, Uislamu ukaziangalia na ikaangalia zile nasi za kisheria ambazo zinazungumzia masala ya kisheria na misingi na haki za Uislamu, ikaziangalia, je, hawa watu waishije katika jamii ambazo wanaishi nazo. Ikaangalia Uislamu katika vitu hivi, na sana sana ikaziangalia nas, aya, hadithi ambazo zina mafungamano makubwa katika mirathi kwenye Uislamu, ambazo zinakubalika na yale mambo ambayo hayakubaliki. Mfano, amekufa mwanamme, na ndio maana inakuja sana mata an fulani. Amekufa mwanamme, amemwacha Amemwacha mke, akaacha watoto wa kiume na wa kike, akaacha na ndugu zake wa kike na wa kiume. Ameacha mke, ameacha watoto wa kike na wa kiume, na akaacha na ndugu zake, dada zake na kaka zake. Si umeelewa vizuri eh? Sheria hapa ya Mwenyezi Mungu inawazuia hawa mashemeji na shangazi hawa, hapa dada zake na marehemu, si ndivyo eh? Na kaka zake na marehemu, si ndivyo eh? Hawa sheria inawazuia kurithi mali ya ndugu yao. Sijui mnanielewa? Eh? Bado eh? Narudia. Amekufa mume, ameacha mke wake, kamwacha mjane, si ndio? Alafu akaacha watoto wa kike na wa kiume. Labda mtoto mmoja, kaja mtoto wa kiume mmoja na mtoto wa kike mmoja. Tuona vizuri eh? Alafu akawaacha dada zake na akawaacha kaka zake. Yaani shemeji wa huyu mwanamke aliachwa, tuona vizuri eh? Na mawifi zake, dada wa mume wake alifariki. Mmenielewa hapo? Eh? Eh. Hawa shemeji na madada wa marehemu hawarithi. Kwa nini hawarithi? Kwa sababu kumepatikana watoto mtoto wa kiume wa marehemu. Huyu mtoto wa kiume anawazuia hawa kurithi. Sijui mnanielewa? Sije mkaanza kuanzisha ugomvi huko. Kaka yangu tu huyu mimi huyu kaka yangu tu. Kwanza mwenyewe amesoma, alikuwa anakaa naye nyumbani. Nimemsomesha mwenyewe, nimemsomesha mwenyewe. Kwa sababu kumsomesha mwenyewe ndio umemsaidia ndugu yako. Ulimsaidia ndugu yako. Taawanu wa taawanu albirri wa taqwa wala taawanu alithmi wal udwan. Si ndivyo eh? Mlimsaidia katika ucha Mungu na mambo ya kheri, mambo mazuri. Kampa elimu, kamfanya. Lakini maadama yeye watoto wa kiume wako pale ndio wamekuzuia wewe usirithi. Na kama mfano labda amekufa mume akaacha mke, akaacha watoto, akamwacha na baba. Tumeelewa vizuri eh? Na baba yake afu na ndugu zake. Tumeelewa vizuri? Hata baba yake atarithi pale, lakini baba ndiye atakayewazuia hawa wasirithi, kwa sababu hawa, huyu ndiye asili yao baba, si ndivyo eh? Kwa hiyo hawa wasubiri kwa baba yao, ile mali ikiama kwa baba yao, akifa baba yao watakuja kuchukua wao kwa baba yao. Mnaona mageni, mnaiona mageni sana haya. Ha? Mageni sana eh? Kwa sababu tumezoea mambo ya ovyo. Na kwenye hili hatutaki kuuliza. Ndio maana unajikuta kwamba umepatia, unajikuta kwamba umepata mirathi fungu kubwa mali, unaendeleza, kumbe ulichokirithi ni haramu. Umechukua haramu, hiyo haramu wewe unaila, unaitumia, na watoto wako nao wanakuja kurithi ile ile haramu, mnaendeleza, mnaendeleza, mnaendeleza mpaka mnatoka duniani. Katika vitu ambavyo vinatakana muwe makini sana katika kuuliza ni mirathi. Je, amekufa mimi ndugu yangu? Je, shekhe, mimi hapa mimi nastahiki kurithi? Mashekhe wao hadhi zao zinakuja wakati kwenye ndoa na kuzika tu, ndio hadhi zao zinakuwepo. Lakini mtu kuuliza masala ambayo ndani yake kuna mali, anaona kama nikimwambia shekhe, shekhe atapata chakula. Hakuna kula chochote. Sisi tunakupa tu mwongozo, irshadati, basi uendelee. Basi kutoa ni moyo, sio utajiri.
Ukitaka utatoa, usipotaka basi acha, kwa sababu ni haki yetu kuelezea katika mambo ya haki. Sasa hayo, hiyo ndio sheria. Hiyo ndiyo sheria. Amekufa mume, hujazaa naye, hana baba, hakuacha baba, hakuacha watoto, si kwa mke wewe wala kwa mke mwingine. Wewe akawa amekuacha wewe mke, kaacha na ndugu zake wa kike na wa kiume. Si unaelewa vizuri? Amekuacha wewe mjane, haukuzaa naye. Yule bwana hana mtoto kwa mke wewe, wala hana mtoto kwa mke mwingine, lakini ameacha dada zake, ameacha kaka zake, utarithi nao. Wale wifi zako na shemeji zako utarithi nao, lakini wewe una fungu lako katika ile mali tena kubwa tu. Ile kwenye ile fungu la ile mali utachukua nini? Fungu kubwa tu, lakini utarithi nao hawa. Sijui tumeelewana eh? Mbona wengine hawasemi? Au kuna masala haya hapo. Kuna wengine wameachwa na wifi zao wanagombana nao
Lakini ustadhi, hapo tumeelewa kipengele cha sasa hivi. Hii kipengele cha nyuma ulichotoka umesema kwamba mume akifa akaacha mtoto wa kiume anawazuia wale dada na kaka kurithi.
Ndio.
Sasa tunaomba utuelezee hapo chini yake, je, akiacha watoto wa kike tu kabla tujaja
Ewala akiacha watu wa kike hawa akina shangazi hawarithi,
hawarithi?
watarithiji? Na yule pale na wale pale ndio wamewazuia wale, kwa sababu kama wale hakuna kaka yao, ndio kama kuna kaka yao walikuwa ndio wangerithi nayo, lidhakari mithlu hadhi yunthaini. Lakini akina shangazi waingie, wataingia kaka zao, ataingia.
Hapo mwanzo ulisema hivi,
Nisikilize vizuri, nimekuelewa tu, nisikilize mimi vizuri, mimi si ninayesema. Amekufa huyu bwana, kaasha mke, kaasha mtoto wa kike, kaasha dada zake, si ndio unasema wewe? Swala vizuri. Kwa hiyo yeye atarithi mtoto wa kike, watarithi na mama yao. Sio vizuri? Akina dada hapa wanazuiliwa, kina shangazi.
Hebu rudia Sheikh.
Najitolea mfano, nimekufa mimi, si ndio? Nimeacha binti yangu, si ndio? Nimeacha dada yangu, nimeacha mke wangu. Dada yangu hapana nafasi. Umeelewa eh? Lakini yupo kaka yangu, baba mmoja mama, au nimechanganya naye baba. Tuelewa vizuri eh? Nimeacha kaka yangu, nilichanganya naye nini? Baba. Au baba mmoja mama mmoja, toka nitoke. Tuelewa vizuri eh? Huyo ataingia pale. Huyo ataingia pale.
Sababu zipi zitamuingiza pale?
Mwanamme ni mwanamme.
Kwa sababu ni mwanamume.
Huyu analinda mali, ni asili. Wewe wa kike utakwenda tu utaihamisha mali. Sio vizuri eh? Ile inarudi kwao. Kuna falsafa kubwa sana ya mirathi, na kuna muono wa Uislamu uliangalia sana, sio kitu kiame chote. Wakibaki wa kike, hata mwanangu ataolewa atakwenda huko, si ndivyo? Na yule mama naye atapata mume mwingine ataolewa atakwenda huko, si ndivyo? Huko kumebaki nini huko? Kumebaki nini huko? Na dada yangu pia na mume wake ataolewa atakwenda kule.
Kwa sababu banuna banu abenaina, watoto wetu wa kiume ndio watoto wetu. Banuna banu abenaina, watoto wetu sisi ni wale watoto wetu, watoto wa kiume ndio watoto wetu sisi. Mimi ni Shekue Hamza Mzonge. Mtoto wangu Osama akizaa atamzaa Muhammadi Osama bin Shekue bin Hamza bin Mzonge, ndivyo sivyo? Lakini binti yangu mimi atamzaa huko mwingine huko, atazaa Muhammadi bin Saidi bin Ali ibn nani huko Ngosha, ndivyo sivyo? Huyu ni Mzonge? Sio Mzonge. Kwa hiyo mtoto wangu mimi mirathi yake yeye ambaye atachukua baba yake inaama kutoka kwa Mzonge inakwenda huko kwa kina Ngosha, ndivyo sivyo? Mali imeama kutoka kwangu imekwenda kwa sehemu nyingine. Sasa Uislamu pia umeliangalia hili. Pia Uislamu ufanyaje? Umeliangalia hili. Tumeelewa vizuri. Kwa hiyo Uislamu ukaweka ile, ukaweka hatia hiyo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa tarika. Hiyo mali. Tarika ni ile mali ambayo inaachwa. Mali ya marehemu inabidi ifanye kazi nyingi. Mali ya marehemu, nimekufa meshekue, nimeacha labda na mali. Mali yangu isifanyiwe israfu kama ambavyo sasa hivi watu wanafanya. Kwanza mali yangu, pesa zangu zinunulie sanda, zininunulie mwenyewe sanda, zile pesa zangu zichukuliwe pesa zangu, msichange nyinyi. Yote ni mirathi hii. Pesa zangu, mali yangu kwanza iniandalie mimi mwenyewe sanda, inunulie kutoka mali zangu. Sanda ichukulie pesa yangu sanda shilingi ngapi? 100,000. Ichukue 100,000 ikanunulie sanda. Tunaona vizuri eh? Ikiwa familia yangu kuniosha hakuna anayejua kuniosha, basi pesa zangu zitumike kuwapatia watu kuniosha mimi mwenyewe. Sijui mnaelewa vizuri. Pesa zangu zitumike kama ni kwenda kunizika mbali, labda makaburi yako mbali, kuna kukodisha gari, si ndivyo? Basi zitumike kunikodishia gari kunipeleka. Tumeelewa vizuri? Kuniswalia, kuswalia ni haki ya Waislamu. Wasiponiswalia watapata dhambi wao. Ni haki ya Uislamu. Zisitumike mali zangu katika kuandaa chakula pale ni haramu. Narudia tena hili neno. Zisitumike pesa zangu kununua chakula cha kwenye matanga, ni haramu. Itakuwa mmewadhulumu warithi, zile mali za warithi. Ukishahakikisha tu kwamba huyu mtu kafa, inaama dhima kutoka kwake yeye, ile mali inakuja kwa wale warithi. Wala vizuri eh? Kwa hiyo hii tuizingatie sana, kwa sababu familia tulizokuwa nazo ni zina tabu. Tumechukua ng'ombe lake lile dume lile bwana, tumemchinjia mwenyewe. Haifai kwamba mnimchukulie ng'ombe lichinjiwe eti kwamba nimejifadhilisha mwenyewe kwenye matanga yangu. Kwanza sehemu ya matanga itakikani waliofiwa wapike, haramu. Mnachanga, mnatoka hapo afu mnalia mara mbili, mnalia ndugu yenu kafa, alafu mnalia madeni. Haifai. Tusione vizuri eh? Sasa kuna mambo ambayo ni nguzo katika mirathi. Nguzo za mirathi ni tatu.
Kwanza mwenye kurithiwa. Ya kwanza mwenye kurithiwa, almauruth, mwenye kurithiwa ni yule aliyefariki. Mwenye kurithiwa, nguzo za kurithi ni tatu. Kwanza mwenye kurithiwa, tumeelewana eh? Pili, mrithi. Ukienda NSSF, ukijaza fomu za NSSF unaambiwa mrithi wako nani? Kifa atakukurithi nani? Si ndivyo eh? Ikiwa wale watu wanajua mrithi kwa mpaka ufe, si ndivyo? Alafu ya tatu, chenye kurithiwa, mali, maana ni mali, si ndio? Mwenye kurithiwa, mrithi na chenye kurithiwa. Usigawe mali yako kabla hujafa. Mimi bwana nimeshamaliza mambo yangu bwana. Yaani nikifa sasa hivi hata sina tabu, yani sina tabu, watu hawagombani huku. Waache wagombane, sio kazi yako hiyo. Wewe unachukua mali unazigawa. Mfano, mtu ana wake watatu, nyumba kubwa, ya kati na bi mdogo, si ndivyo? Wewe unaanza kugawa kwa dhuluma. Sasa unaanza hivi, ile nyumba yangu ya Lumumba ile atachukua Mama Saidi na wanaye. Unajiona ndio umepatia akili za kibinadamu, unajiona umefanyaje? Umepatia. Nyumba yangu ile ya Lumumba ile, bi mkubwa Mama Saidi na wanaye atachukua ile. Na nyumba yangu ile ya Maina kule Kanyerere kule, Mama Muhammadi na watoto wake naye atachukua ile. Sio la vizuri? Alafu huyu bi mdogo huyo atachukua nyumba ya Rwagasore. Nishaandika basi, nisha vizuri kabisa, nishapeleka mahakamani. Hata nikifa leo bwana, kuna tatizo. Tatizo lipo kubwa sana. Na ukifa katika hiyo bila watu kuangalia, kulizingatia, wakavunja mirathi yake ya dhuluma kama hiyo, wakaendelea nayo, basi elewa ya kwamba utaingia motoni. Sijui mnaelewa kwa nini? Kwa sababu mirathi haigawiwi kwa mtu ambaye yuko hai. Ndio maana ikaitwa mirathi. Ndio maana ikaitwa mirathi. Laiti kama ingelikuwa ni mirathi iko hivyo, hata Mwenyezi Mungu, sijui kama Mwenyezi Mungu angetuambia rithishaneni hivyo, angeliacha tu. Lakini alijua lazima mtu akifa kuna mizozo ya mali, alijua hilo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye mirathi yeye akachukua dhamana kugawa yeye mwenyewe. Mirathi haitakikani, haitaki akili. Mirathi inatakikana, inataka ufuate sheria, taratibu na kanuni ambazo ziko kwenye Qur'an. Haya yote tunayofanya sisi sasa hivi, haya Qur'an ishazungumza. Haya mirathi ndefu imetaja kila kipengele, mpaka yule ambaye hana nasaba, hakuacha mtoto yoyote, hana chochote, yeye ameacha tu labda ujombani kwa watoto, pia nao Qur'an imewataja. Kalala, kalala ni mtu ambaye la asla la, ana asili, wote wameisha. Mtoto baba mkubwa hakuna, baba mdogo hakuna, babu sijui wa nini hakuna, sijui nani au nini, huko ujombani kwao huko kuna watu huko, sijui ndio vizuri. Kwa hiyo usigawe mirathi ukiwa uko hai. Na hili ndilo tatizo kubwa kwenye Uislamu, tumeiga ukafiri. Kwa nini? Makafiri ndio ambao wanagawa mirathi yao. Nagawa mirathi, mimi nikifa basi mali zangu, msimamizi wangu mkuu wa mali zangu atakuwa ni fulani. Anapewa huyu, ananyimwa huyu. Na wala usijidanganye eti umezaa watoto watano, Katika watano hao kuna mmoja ndio anakujali sana. Hawa wanne wengine wanakuja, kuna mmoja naye anakuja mara aji. Ukasema mimi mali zangu zote nampa huyu, wale wengine wale hapana, watajua wenyewe. Umefanya dhulma. Fanya dhulma, inabidi wewe uwaache tu, watakuja kugawana wenyewe wanavyojua. Sijui umeelewa vizuri eh? Usigawe mirathi ukiwa uko hai. Ukigawa kwa hai unafanya dhulma. Huyu mwenye kurithiwa na yule mrithi naye katika kuzigawa mali za mirathi afanye uadilifu. Afanye uadilifu. Asijione kwamba yeye ni mkubwa kifamilia, yeye ana fungu kubwa, wengine wadogo yaani hawapaswi, hususa wale ambao wanawasimamia watu mirathi yao. Tumekuona dada mkubwa, basi tusimamie mirathi yao. Hapa ndo umepatia sasa. Wewe kwa mirathi ile ya ndugu zako unawasomesha wanao, wale wenye mali yao hawasomi. Kwa mali ile unafungua maduka yako kwa jina lako, unatengeneza mashamba, unajiimarisha. Imefikia wale nao washafikia umri wa kumiliki mali, wanakuuliza mali zao, unasema mali zao zishaisha, hakuna chenu hapa. Mnaanza mizozo. Duniani umefaulu, kwa Mwenyezi Mungu umepata hasara. Hata kama unaswali swala tano, hata ukifunga, hata ukienda hija, enda hija 100 kwenye bapa la uso kwa sijida lijayo uso mzima, lakini elewa kwamba wewe kama ukatika hali hiyo, yani jijengee kabisa kwamba wewe utafikia mahala pabaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umekula mali za watu dhulman kwa dhulma, umewadhulumu yatima na umekula haki zao. Kwa hiyo ukiwa msimamizi wa mirathi, chunga haki. Na ikiwa tu wewe tu labda ni shangazi umesimamia kwa sababu kutokana na hali ya wifi yangu namuona si mzuri katika husnu tasarruf, kusarrufu hizi mali, anaweza hizi mali kwa kichwa chake ataziharibu haribu hizi mali. Unamwambia naomba tukae pamoja katika kusimamia hizi mali za watoto wetu. Akiwa ana israri, anafanya ukaidi, watoto wale ni wenu nyie. Yeye ni mzazi tukazaa tu, lakini watoto wale ni wako, wenu nyie. Mwambie hapana. Kila mwezi unakuja kuchukua pesa hapa za matumizi yako, na watoto tutawasimamia sisi kuwasomesha. Na kweli mwasomeshe kweli, wallahi mtapata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni warithi, mrithi. Na chenye kurithiwa kiwekwe bayana, kila mmoja katika wale warithi akijue chenye kurithiwa, kila mmoja ajue kwamba baba ameacha nyumba 5, ameacha magari 3, ameacha mashamba 4, ameacha pesa benki CRDB, NBC na sehemu nyinginezo ameacha. Baba anamdai fulani na fulani na fulani, baba anadaiwa. Kwa hiyo kabla hamjagawana hiki, kwanza mlipe madeni ya aina mbili. Mlipe deni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa labda alikuwa na fedha lakini hakwenda hija, ni deni kwake yeye, kwa sababu uwezo alikuwa nao kwenda hija lakini hakwenda, ima kwa tasahulan, uvivu, au hakwenda kwa sababu ya mughafala, shetani alimwingia kichwani kupenda pesa. Tekelezeni deni hili la kwenda hija, mtu akamuhijie kwa sababu uwezo upo, kabla hamjagawana mali.
Itoeni fungu hilo. Deni la pili ni deni ambalo linaambatana, lina mafungamano na wanadamu. Ikiwa yeye anadaiwa na mwanadamu mwenzie, walikopeshana katika biashara zao, kabla amjagawa mirathi mkalipe deni kwanza. Tasdid ad-diyun, kwenda kuyalipa madeni, mwatafute watu. Ikiwa mali hii itaisha kwa kulipa madeni, shukuruni, semeni alhamdulillah, lakini dhima imefanyaje? Imeisha. Bado tugawane, ibadi deni lake tutalilipa tu sisi. Nafsul mu'min mu'allaqun bidainihi, mu'allaqatun bidainihi, nafsi ya Muislamu imefungamanishwa na deni lake, hata yuqda alayhi, mpaka lile deni lilipwe, mpaka lilipwe deni. Msijifanye nyinyi ndio mnazijua sana hizo pesa, hiyo mali kuitumia kwamba mwenyewe alikuwa hajui. Hapana, muondoleeni dhima mwenyewe. Mkishamuondolea dhima, basi huyu mtu atakuwa ni safi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ni nguzo za kurithi. Na kuna sababu za kurithi, nazo ni tatu. Sababu za kurithi ni tatu. Ya kwanza, ndoa. Mke anarithi kwa sababu ya ndoa, si ndio? Andika sababu ya kwanza, ndoa. Sababu za mtu kurithi, ndoa. Na sheria ya Uislamu imekiri, imekubali na ikazingatia yale makubaliano ya khiari kati ya mume na mke, make ndio ndoa hiyo. Ndoa ni mkataba wa khiari kati ya mke na nani? Na mume. Lakini ndoa yenyewe sahihi, ndoa hiyo ni sahihi. So ile ndoa ya kwamba kama vile watani zangu Wasukuma wanakaa, akishamchukua binti tayari anamuita mke wangu na mwingine anamuita mume wangu. Mlifunga ndoa, tunajiandaa, tunajiandaa, tunajiandaa. Lini? Inshallah, inshallah, tuombee dua sheikh. Tuombee dua mfe. Kwa hiyo kwamba ndoa iwe ni sahihi, iliyofungwa kwa misingi ya kisheria, ikafuata taratibu zote za ndoa. Ndoa, sheria inalizingatia hilo, kwani ndani yake ni sababa min asbabi al-irthi baina zauji wa zauja, ni sababu ya kurithiana kati ya mke na mume. Akifa mume mke anarithi, na akifa mke mume anarithi. Hapa pia ndo kuna gogoro. Dhana zinadhaniwa zinaonekana kwamba mrithi anayerithi ni mwanamke tu, mwanamume hana haki ya kurithi. Mfano, kwenye mali, labda ujenzi wa nyumba, mmeshirikiana, mwanamke alikuwa anaingiza fedha zake labda 50%, na wewe umeingiza fedha zako 50%, mkajenga nyumba zote, si ndivyo? Akafariki mwanamke, ile 50% ya mke lazima iwe kwa bayana. Nisikilizeni vizuri sana hapa. 50% ya mke huyu mwanamume aiweke bayana. Jamani, hii nyumba nimejenga mimi na mke wangu. Yeye alikuwa anachangia mabati, amechangia nondo, amechangia madirisha. Katika alivyochangia, alichangia kama milioni 15. Hii nyumba yetu ni milioni 50, milioni 30. Kachangia milioni 15. Katika haki yake huyu inabidi nifanyaje? Nitoe milioni 15 zake.
Na huyu mke kwao nyumbani baba yake mzazi yupo, tuelewa vizuri eh? Mama yake mzazi yupo, tuelewa vizuri eh? Na huyu mke umezaa naye watoto wa kike na wa kiume, na wewe mume amekuacha. Amekuacha wewe mume, ameacha baba yake mzazi, ameacha mama yake mzazi, ameacha watoto wake wa kiume na wa kike. Tumeelewa vizuri eh? Mume atarithi kwenye ile mali robo. Atarithi. Ah, shemeji, yani hata hiki unachukua ni haki yake. Usimbeze bure, hata hiki, hiyo ni haki yake. Achukue haki yake. Kwenye hiyo mirathi yule mume atarithi. Baba yake atarithi, mama yake atafanyaje? Atarithi, na watoto wake watarithi. Leo wengi hilo wamelisahau. Wanaona wakurithiwa ni mume tu basi. Alafu siku zote dhana kubwa za wanawake wanajua atakayetangulia kufa ni mwanamume. Dhana kubwa ni hiyo tu. Dhana kubwa kwamba anayewahi kufa ni mwanamume. Kwa kuna wanaume wangapi humo wameachwa na wake zao? Wangapi? Ha? Wengi eh? Kuna wanaume wangapi wameachwa, mke anampenda naye alafu anaondoka. Wallahi afadhali afe mume kuliko akifa mke, unaopata tabu sana. Akifa mke, mimi rafiki yangu afiwa na mke wake, wallahi mpaka ilibidi nimchukue nikae naye mtihani. Lakini wanawake mnasahau tu, muda fulani mnasahau basi, mambo mengi yanakwenda. Mtihani mkubwa sana. Lakini mwanamume anarithi. Ukifa mke, mwanamume naye ananifanyaje naye? Anarithi. Kwa hiyo sababu za ndoa, sababu za kurithi miongoni mwao ni nini? Ndoa. Tumeelewana nikah? Tumeelewana eh? Baina zauji wa zauja. Yarithu kullu wa minhuma al-akhar, kila mmoja anamrithi mwenzie. Tumeelewana? Hata kama mmeoana, mfano mmeoa mwanamke asubuhi, si ndio? Saa 10 mwanamume akafa. Tumeelewana? Na hawajaingiliana. Tumeelewana? Anarithi mwanamke. Sababu yake ni nini? Kumbe mmenielewa. Kumbe mmenielewa. Hapa ndoa. Lakini si ameolewa tu asubuhi tu. Yeye alikuwa yuko kwao na mainaina yake na mapiko, si ndio eh? Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Nisa, walakum nisfa ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad, nyinyi wanaume mtapata nusu ya mali kwa kile ambacho wameacha wake zenu, ikiwa hakuna hawa wanawake hamkuzaa nao, mtachukua nusu. Mmekaa na mke hakuzaa naye, mwanamume utachukua nusu ya mali za mke. Mnaona mnaonewa eh? Akaona mama mmoja pasa, Mungu huyo ni Mungu anasema maneno haya. Fa in kana lahunna walad, ikiwa hao wanawake wanao watoto, ima umezaa naye wewe au ana mtoto wake mwenyewe huko, mtoto huyo amzae kwa ndoa ya kisheria au alimpata kwa magahamu lakini ni wake. Si mnaelewa vizuri? Huyo mtoto amzae kwa mume kwenye ndoa ya kisheria, tuelewa vizuri eh? Au alimpata mtoto wake huko kwenye magahamu akampata mtoto, sawa. Wewe unarithi inatoka kwenye nusu inaama kwenda kwenye robo. Kwa sababu gani? Yule mtoto.
Sio lazima ile mali wewe mtoto yule awe wako. Hata kama mume mwingine. Ndio hivyo. Tumeelewana eh?